Vijana ya nani?
Jana anatembea.
Na leo bwana tumekasirika sana.
Ah, bwana, leo hata sina nguvu ya kuongea bwana.
Yaani Wetang'ula we ni mtu mshenzi namna gani?
Mtu mujinga ati speaker.
Yaani we, we ni bure kabisa.
Na William Ruto, kama unategemea Wetang'ula, hey,
Kama unategemea Wetang'ula na mnatumia jeshi la polisi vibaya.
Huyo ni Wetang'ula wewe.
Yaani imagine vile tunaongea hivi saa hii.
Saa hii
Natembeya amekuwa ameenda Kabuchai kukampeinia ule MCA Eric Wekesa.
Kama Wetang'ula unajiamini, kwa nini usiache watu wafanye kampeni ya amani?
Nyinyi mnaenda mna kampeni kwingine na amani, amupigiwe hata mawe ama mrushiwi nini, lakini nyinyi ati Natembeya anakuja kukampeni pale Kabuchai, mnamrushia tear gas, mnataka kuvunja watu miguu.
Kidogo tu. Hey, hey.
Wetang'ula, Wetang'ula, Wetang'ula,
Wetang'ula wewe, wewe Wetang'ula, nimekuokotea vijiti.
Wetang'ula wewe.
Wewe Wetang'ula, ukiendelea na hii siasa yako, wewe nao ukikuja Trans Nzoia, ukijaribu kukanyaga Trans Nzoia, wewe naye tunakupiga.
Ndio, ndio kabisa,
Kama nadanganya, kijiti ndio hiyo.
kijiti ndo hiyo. Wewe Wetang'ula, ndio, yes, ya mipini, ndio.
Wetang'ula, wewe Wetang'ula, hiyo siasa yako ya zamani imekwisha, Ni imekwisha kabisa. Na wewe William Ruto, kama unategemea Wetang'ula atakuletea kura, sahau kura ya Waluhya.
Wewe sahau na kura ya Waluhya,
Na kama tunadanganya, kijiti ndio hiyo.
kijiti ndo hiyo.
Kumbafu Wetang'ula, hii ni kijiti ingine.
Nyinyi, yes, ya mwisho, ndio.
Wewe Wetang'ula, hii kura ya 20 hii yenye umekula umeshiba mpaka hata barabara hakuna ya kuenda kwenyu, kwenyu kwa boma
Yaani umeshiba mpaka unakunia watu wa Bungoma kwa kichwa, ndio,
kwa sahani. Unataka tuamulie watu ya Bungoma ati kwa sababu we ni speaker.
ndio,
Saa hii siasa yako imeisha na 2027 wewe unaenda nyumbani na hata kiti ya uspika upati.
wewe ndio,
Kama tunadanganya, kijiti ndio hiyo.
kijiti ndo hiyo. Na mimi nataka tukuambie mara ya mwisho na ya mwisho kabisa, Wetang'ula, wewe kama ndio unapiga siasa ya kitambo ya 1990s, wewe ni mtu mshenzi, kumbavu, takataka,
Yes, na tumekutema
shetani wewe.
Pafu.
This man called George Natembeya, we ni mwanamme. Mtu akiona George Natembeya amwambie nimemsalute. Yaani George Natembeya risasi zinapigwa na watu wanakimbia, wewe hata ushtuki. Amesimama tu hivi, hata ajali. Imebidi bodyguard aruke juu ya gari, juu alikuwa amesimama juu ya gari. Imebidi bodyguard aruke juu ya gari, amrudishe kwa kale kashimo kana kuanga pale juu, na lazima jamaa hata ashtuki. Sasa Waluhya, these are the men you should be following. Wachane na wale ancestors wa minyororo kwa shingo. Hawa ndio wanaume inafaa mfuate sasa. Eh? Real men. Huyu sasa ndiye alitairiwa na panga. Wacha sijui kisu. Huyu ni panga. Yaani ashtuki. Risasi zinapigwa, George Natembeya anaangalia hivi. Yaani huyu jamaa, this guy is unbwogable. Ay, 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 ay. George Natembeya, I salute you my friend. Wale wa ancestors wa minyororo na wale wengine sijui bure na bure kabisa. Waluhya, msipofuata Natembeya, shauri yenu. Shauri yenu.
Good evening, guys. I think pale Malava kuna shida. William Ruto tafadhali, and kina Farouk Kibet tafadhali tafadhali, na watu wa UDA. Why do you include goons wapige Natembeya, waharibu na washoot at Natembeya's car? Eh? What was that for? What if Natembeya angepigwa risasi ya kichwa? Could that not lead to anarchy, my friends? Eh? Kwa nini mnatafuta vita? Kwani hizi viti, by the way, hizi by election, are they that important that zinapita hata human life? That mnaweza fanya anything just because mnajua you are losing? Eh? Is the government supposed to win everything? Ama what is the problem, my friends? Eh? Mnajifanya you are pro the people, that you love people, you love peace, lakini you do the contrary. Why shoot at a person's vehicle? Hmm? Hiyo risasi, my friends, hii nayo imekuwa too much. Mnaharibu gari ya mtu, mnajaribu kumpiga risasi, mnaharibu crowd just because of politics. Just because Natembeya is now the crowned Western king, king wa Waluhya. Eh? Na ameweka kina Farouk chini, kina Mudavadi na Wetang'ula wako chini yake sasa. They can say nothing to the Luhya people. My friends, mnatafuta vita. Na nakwambia wakati watu wataamka, you will regret. You will regret. Mnaweza ua mtu mmoja, wawili, watatu, lakini you can't kill all of us. Na tunasema ni one term. Hata mwanze hiyo vita, bado ni one term. Hakuna kitu itabadilika. Hmm?
Sikia leo Natembeya karibu apigwe risasi, nilikuwa baki tu kidogo apigwe risasi. Angekuwa mtu kumchukua tu amuinamishe, alikuwa anapigwa risasi leo. Na imagine mwenye ametumana ni Mluhya mwenzake. Ati anaitwa nani? Moses Wetang'ula. Hebu sikiza kwanza kwa kidogo tu jamaa apigwe risasi. Hebu watch hii video. Na cha kushangaza, after hiyo vitu, hiyo visanga kuisha, ikabidi wanaripoti waende wahoji, wakauliza nani jamaa amejiconvince, akasema mwenye ametumana ni Moses Wetang'ula na hiyo risasi imetoka kwake. Hebu angalia hapa.
Na pale kwa mkutano umetupigia risasi, live ammunition. Na marisasi kutoka kwa boma ya speaker. Mimi hata karibu nimalize na risasi. Wewe kama mwanaume unataka kupeana mwanaume, hata fimbo tunaweka chini. Tunaonana mundu kwa mundu.
Yaani Moses Wetang'ula wenya khwira wasio. Bulanda.
Na pale kwa mkutano umetupigia risasi, live ammunition. Na marisasi kutoka kwa boma ya speaker. Mimi hata karibu nimalize na risasi. Wewe kama mwanaume unataka kupeana mwanaume, hata fimbo tunaweka chini. Tunaonana mundu kwa mundu. But you can't hide behind the government to harass your own people. What's happening here? This place should be the safest of all because the speaker comes from here. But angalia vile kunakaa, looks like Somalia. Hii ni nyumba ya mheshimiwa hii. Mheshimiwa kabisa. Mheshimiwa, pole. Pole, pole. Pole. Mheshimiwa, kuja hapa karibu. Mheshimiwa, ijaka karibu hapa.
They came, they were very, they were so many. I think they came
Majamaa, convoy ya John Natembeya imekuwa attacked na magoons, wakavandalize magari zote. Na kitu ingine tunauliza, hao magoons wa huko Kabuchai, kwani wanakuanga na bunduki? Obvious, tunajua wenye wako na bunduki ni akina nani. That's, yani, how do you vandalize? Na IEBC inasema nini by the way? Imenyamazia hivyo. How can you destroy somebody's vehicle? Unamzuia asije aende akafanya mambo yake ile alichaguliwa kufanya. Western. Najua Tom na Jerry ndo wanahusika. Ni sawa tu.
Yes, sisi kama jamii ya Mulembe tumehuzunika sana matokeo ambayo yametokea kule Bungoma. Weta ameogopa Natembeya, ametuma goons, na goons pia nyinyi mtumie akili, kwa sababu huyo Natembeya anataka kukomboe jamii ya Mulembe National. So mkituma alafu mnaanza kupasua pasua hiyo magari, mnarusharushia mawe magari, faida gani mnapata? Juu sababu mmepata tu 200, kila mtu amepewa 300, 500, mnaenda kudestroy crowd of peoples to follow Natembeya everywhere. So it is very bad and watu kama sisi jamii ya Western tumekasirika sana na hilo tokeo, sababu Natembeya na hao wengine au Farouk au wengine hawasaidii huko Western. Natembeya na huyu mzee wetu huyu Mudavadi ni kukula tu na kulala. Natembeya ameamua ili aweze kukomboa nchi, kukomboa jamii yetu. So unaonanga huko upande wa Kikuyu kama Gachagua anatembea, Riggy G, hakuna tatizo lolote lile, hakuna rabsha, lakini sisi tumekuwaje kununuliwa ili tuweze kuattack tu umati wa watu, watu ambao wanahudhuria mambo yao kwa amani bila fujo. Mnaleta fujo, mnapasua, mnaumiza watu. That is very nonsense. Kama wewe ni leader kutoka Western na unafanya kitu kama hicho, you are very stupid. Yeah, wewe ni mjinga sana, sababu wewe unajali tumbo lako tu na raia huko wanaumia.
Breaking news. Sasa George Natembeya ameambia Wetang'ula kama yeye ni mwanaume asitumie risasi, akuje ngumi mundu khu mundu. Akuje tu mundu khu mundu.
Hakuna kutumia bunduki, hakuna kutumia goons, hakuna kutumia askari. Kama yeye ni mwanaume akuje tu mundu kumundu. Eh? Yaani goons waende waharibu tu nyumba ya mtu hivyo hivyo tu, mamawe inapigwa mawe. Amesema wakuja wakutane mundu kumundu. Wamepiga nyumba ya MP wa Kabuchai. Majimbo Kalasinga. So Natembeya amesema kama ni hivi akuje tu ngumi, na hatutaki kusema mtu gani aliwahi mchapa. Kama huyo mtu alimchapa, akaenda kushtaki na ile ngumi yenye nani atatumia Natembeya, Ha? Kwa sababu Weta ashaipigwa na tunajua mtu alimpiga na inajulikana, akaenda kotini. Kwa hivyo ngumi ya Natembeya, akimguza tu amchune tu ngumi moja, si yeye kwisha. So amesema asitumia watu wengine, akuje tu kwa kiwanja alafu aone nani atashinda. Ha? Tabia mbaya sana. Siasa haiendi hivyo. Huwezi tu magoons waharibu mkutano wapige nyumba ya mtu. Hiyo sio siasa.
Natembeya, nilikwambia wacha kiherehere bwana. Kabuchai usikanyage huku nisikiliza. Natembeya, nilikwambia usikanyage Kabuchai. Utakiona cha mtema kuni. Look at now. How was it? How was the sweetness? How did you taste the sweetness in Kabuchai? Watu wa Kabuchai, thank you very much for returning the Papa wa Roma hierarchy. Umeundia Papa wa Roma jina sasa. Hiyo kiboko mmepiga nao Natembeya, tunawashukuru sana watu wa Kabuchai, muendelee hivyo hivyo, nyinyi ni watu waungwana. So Natembeya, mahali ulipo, mahali umekimbilia ndani ya mahindi, bado tunakumulika na CCTV, bado tunakuzoom. Natembeya amekimbilia ndani ya mahindi, lakini tunamuona na satellite. Bado tunatuma vijana pale wamsalamie kidogo, so that Natembeya ndiye ajue Papa wa Roma ndio kusema, na third in command ni Musalia Mudavadi, na huyo ndiye atakuwa rais 2032. Sasa hivi vipindi vingine vya vinyangarika ambao vinajiita Natembeya, bado watoto wadogo wananuka maziwa ya mama, bado watoto wadogo kwenye siasa. So Natembeya, wewe toa makamasi kwanza, ndio sasa uanze kusema ati sasa wewe unasabishana na Papa wa Roma. So watu wa Kabuchai, kazi mzuri, kazi mzuri, kazi mzuri. Ndio maana Natembeya aliogopa kukuja kwa hii mambo zingine hizi, eh? Ndio maana kinyangarika kile kinajiita Kashieda aliogopa kukuja Kabuchai. Wangeunganishwa wote pamoja, two term is unstoppable.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Muona kenye dinga ya Natembeya imefanywa mjamaa. Ai Bulanda, hii siasa. Ah, Bulanda. Eh.
Natembeya, nilikuambia wewe ni mtoto mdogo, huwezani na Papa wa Roma. Eh? Leo umeona Kabuchai? Umeona Kabuchai? One, two, mic testing, one, two, mic testing, one, two, mic testing. Umeona na Kabuchai? Natembeya leo amepelekwa mbio Kabuchai. Magari yote yamegeuzwa, yameangalia juu. Kwa nini? Kwa sababu anatukana Papa ya Roma Wetang'ula. Na bado Natembeya, wewe ni one term. Umeona Kabuchai? Watu wa Kabuchai, hamjambo. Uliena watu wa Kabuchai? Muli balamu, muli moyo? Watu wa Kabuchai, hiyo ndio sukari tunataka mpatie Natembeya. Next time asitukane Papa wa Roma. Papa wa Roma amewacha mkambe, mnaanza kumtukana. Kidogo, breaking news, kichapo. Kichapo again. Kichapo. Hiyo ndio lazima uheshimu Papa wa Roma. Na watu wa Malava, lazima mpigie mtu anaitwa David Ndakwa. Mkipigia Panyako, hiyo pesa yenu itaibiwa na Gachagua. Pesa yenu ya maendeleo itakuwa inaibiwa na Gachagua. Juu Gachagua amemwambia ati akiingia lazima kila mwezi ampe shilingi milioni 5.
Pesa ya CDF itakuwa inaenda kwa Gachagua. So msipigie Panyako, pigia David Ndakwa. Lakini watu wa Kabuchai, mi nawashukuru sana personally, nitakuja pale kwa campaign ya ndugu yetu pale. Ama vipi? Kabuchai Harambee, tutam Papa wa Roma.
Ni polisi ama? Woi. Ni nini? Twende wewe. Twende wewe bana.
Funga mlango.
Twende wewe, funga mlango. Funga mlango. Twende. Twende. Evans. Evans, kama kuna kama kupla nano fwingina. Evans. Ui ui ui, Mungu. Ah, Mungu wangu. Ai.
Oh, relax.
Ui. Hiyo ni bunduki. Ui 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 ui, Mungu wangu. Ai. Hiyo ni marisasi. Ui. Kimbia. Mungu wangu. Mungu wangu. Hey. Hey.
Mimi nimetoa roho yangu kama vile Yesu alitoa roho yake ili watu wake wapone. Mimi Ruto akini harass, Wetangula akini harass, Mudavadi akini harass, mimi sijali as long as watu wangu, jamii ya Muluhya munaondoa kwenye lindi la umaskini.
Breaking news. Hii kitu imefanyika pale Kabuchai ni aibu sana. Ha? Ni aibu sana. Mnatumia live bullet kwa umati ambao unaongozwa na Kingpin George Natembeya. Ha? Mnatumia George Natembeya goons. Mnatumia George Natembeya askari wanatumia live bullets. Wetangula and Mudavadi, yani mumeogopa tu, mmeamua sasa mtumie askari. Kwa sababu at first mlianza na goons, goons wakalemewa, wakafukuzwa, wakapigwa. Ha? Mmeamua kuleta tu askari watumie live bullet kwa Kingpin. Hamwezi toboa. Hapo sasa mmeguza pabaya. Kama mnataka kuona Western, Western ni Natembeya. Western sio nyinyi wawili, ni Natembeya ndio Western. So hamwezi tumia live bullet kwa mkutano ya Kingpin wa Western. Hatutakubali. Na wale goons wenye walikuwa wametumwa wamejionea. Hawatawahi tumwa tena, hata walipwe pesa ngapi hawatawahi kuja. Na askari wenye mmetumiwa kupiga live bullets kwa mkutano, shame on you. Eh? Hata ndio maana Olekina senator alisema heri askari wakuwe wale watu hawajasoma, kwa sababu watu wenye hata hawajasoma wanatumia akili kuliko watu wenye wamesoma. Mnatumia aje live bullet kwa mkutano ya George Natembeya? Yeye anaongea maneno yake ya ukweli, anapiga kampeni yake kwa amani, mnapiga live bullet. Huyo akiguzwa Western inasimama yote, yo Western itasimama yote. Mudavadi, Wetangula, hamna bahati huko, ilienda yote iko kwa George Natembeya. Mutume askari tena, hatuogopi, tuko na George Natembeya. Na mkimguza tu Western imesimama.